Hatimaye shughuli kubwa iliyokuwa imewaleta wajumbe wa halmashauri kuu katika mkutano mkuu huu maalum wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuthibitisha jina la mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi, ndio hawa tayari wanatoka, na shughuli hiyo wamemaliza kwa kishindo kwa kumpatia 100% mwenyekiti mpya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi sasa anaanza rasmi kuwa kiongozi kama mwenyekiti ndani ya chama hicho. Ametoa hotuba ambayo pengine imeonyesha mwelekeo mpya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tupate wasaa kuzungumza na wajumbe ambao hii leo wamepiga kura au wamemthibitisha kuwa mwenyekiti mpya wa chama hicho.
Hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti ambayo ni hotuba miongoni mwa hotuba chache nzuri sana ambao ni kweli, ambao hii hotuba inaleta mwanga. Hasa nimevutiwa na kile chama ni vikao. Atakwenda kusimamia sheria, katiba ya chama, kanuni na miongozo mbalimbali. Chama si maamuzi ya mtu mmoja. Chama chetu tulivyotengenezwa na misingi iliyowekwa ni chama ni vikao. Maamuzi ya vikao ndio yale tunakwenda kusimamia utekelezaji wanachama yote. Nimefarijika sana kwa hilo.
Naitwa Florent Laurent Kyombo, ni mbunge wa jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi. Kwa hiyo ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Leo kama ambavyo mnaona tulikuwa na mkutano mkuu ambao ulikuwa na ajenda hasa mahususi kwa ajili ya kumpata mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye amepita kwa kura zote 100%. Tumeona jinsi ambavyo ameweza kutoa hotuba nzuri ambayo inatoa mwelekeo, inatutengenezea njia nzuri kwa ajili ya kuimarisha chama na kuhakikisha kwamba misingi yote ya chama inaweza kufuatwa na chama kinakuwa ni chama ambacho ni madhubuti kwa ajili ya kuendelea kusimamia taifa letu na kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini nafasi ya pekee tumeona kwamba ndani ya mkutano wa leo pia tulikuwa na uchaguzi ambao tulikuwa tunachagua wajumbe wa NEC, ambapo tunaona kwa nafasi hizo mbili ambazo zilikuwepo, watu sita, wanaume wanne na wakina dada wawili, lakini basi wanawake wameweza kupata nafasi hizo mbili, maanake nafasi kwa 100% zimechukuliwa na wanawake. Tunaona ni mwamko mzuri, na haya yote yanafanyika kwa sababu ni tuna rais wa kwanza mwanamke, tuna mwenyekiti wa kwanza mwanamke. Basi tunaona sasa mwamko umekuwa wa kuamini mama zetu, dada zetu, akina mama kwamba wanaweza kuongoza nchi yetu na kuweza kusimama katika nafasi ambazo zinakuwa zimetokea, na hivyo tunaamini kwa sera ya taifa ya kusema nafasi 50 kwa 50.
Naitwa Batilda Buriani, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Niseme tu kwamba mchakato mzima wa uchaguzi, mimi ambaye nimeshawahi kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kipindi cha miaka ya temu mbili, yani miaka 10, utaona mwelekeo na jinsi ambavyo wajumbe wamemkubali mwenyekiti. Na shamra shamra zingekuwa nyingi sana kama sio tuko bado katika majonzi. Kama mtakumbuka siku ya 40 ilikuwa siku mbili tu zilizopita. Lakini mwelekeo wa mwenyekiti wetu mpya na jinsi ambavyo wajumbe walivyomkubali kwa kura 100% inatoa ishara tosha kwamba kwa vile tayari alikuwa katika uchaguzi katika kipindi cha mwaka 2020, ameshiriki katika kuisuka ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ukurasa 303. Anajua changamoto za Watanzania, anajua matumaini na matarajio ya wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo mimi nina uhakika kupitia hata na hotuba yake, nia yake ni kuisuka Chama cha Mapinduzi kuanzia katika uongozi, katika kata na katika wilaya na mkoa na hata kitaifa, lakini vile vile kurudisha imani ya wananchi na kuwashirikisha wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wenyewe katika kukitunza na kukienzi na kukichangia chama chake. Tumetoka huko nyuma wakati tulikuwa tunatumia matajiri kukichangia chama. Sasa hivi chama kina mali zake na chama kitaendelea kuhakikisha kwamba mali zile zinaendelezwa zaidi ili kiweze kuendeleza chama kama chama.
Dunia imejua wanawake na wao wana nafasi. Sisi wanaume tukiwa na wanawake tukashirikiana pamoja, dunia itajua uwezo wetu na uwezo wa Mheshimiwa Rais. Sio kuzungumzika katika nyanja za kawaida, ni nyanza anapaa katika dunia nzima kuona kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi huu ambao kwa sasa uliachwa na marehemu utatekelezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na hii inatokana na ari kwanza ya kumpenda. Baada ya 100%. Sasa 100% maana yake watu kukupenda mpaka kupindukia, afu wapo wanarudi. Watu wanarudi CCM. Wanarudi nyumba ambao wameiacha.
Jambo hili ni faraja kubwa kwa chama chetu na taifa letu. Mimi natoka jumuiya ya wazazi, naitwa Haji Kianga. Nazungumza hivi, mkutano huu ni mkutano wa mfano wake, na sisi wanachama pamoja na walioko kule nyumbani wanaona kweli chama chetu kina utaratibu wa maana zaidi wa kuweza kumweka kiongozi ambaye sio maneno maneno mtaani. Hapana, sisi tunakaa kwenye vikao halali, vikao ambavyo hata Mwenyezi Mungu anavijalia. Unaona watu walivyopendeza, wana sherehe, wana furaha, tofauti na vyama vingine vya siasa ambao kazi yao chuki.